Karibu mtazamaji wangu wa kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii ningependa nikuonyeshe namna ya kueleza umuhimu wa wahusika. Kwa hivyo unapotaka kueleza umuhimu wa mhusika yeyote yule katika kazi ya fasihi andishi, unazingatia vigezo vifuatavyo. Kwanza, mhusika husaidia kujenga maudhui. Kwa hivyo wahusika ndio wanatusaidia kujenga maudhui. Tukisema kuna maudhui ya siasa, ni mhusika yupi amejihusisha na siasa? Kuna maudhui ya umaskini, ni mhusika yupi ambaye ako katika hali ya umaskini, pia na maudhui mengine. Pili, mhusika hutusaidia kuibua mgogoro. Wakati wahusika wanapotangamana ama wanapoingiliana katika hali ya maisha kulingana na mwandishi namna alivyowatumia, huwa inaibua mgogoro. Mgogoro ni ile hali ambapo mhusika na mmoja na mwingine hawasikizani, wanahitilafiana ama wanagorofishana. Kwa hivyo tunaita huo ni mgogoro. Tatu, wahusika hutambulisha wahusika wengine. Kupitia kwa mhusika mmoja tunaweza jua mhusika mwingine. Kwa mfano katika riwaya ya Nguu za Jadi, kupitia kwa Mangwasha tutaweza kupata Mrima, tunaweza kupata Sayore na pia tunaweza kujua Kajiwa ni nani. Kwa hivyo kupitia mhusika mmoja tunajua mhusika mwingine. Nne, kuonyesha dhamira au lengo la mwandishi. Wahusika ndio watatusaidia kuonyesha dhamira au lengo la mwandishi. Mwandishi wakati alikuwa anafanya hiyo kazi ya fasihi andishi, alikuwa na lengo lipi? Kwa hivyo kupitia kwa mambo ambayo mhusika fulani amefanya, ndio tutasema kuwa oh, kumbe mwandishi alikuwa na lengo la kutufundisha hivi hivi. Kama alikuwa na lengo la kutuonya, labda mhusika amepitia katika maisha fulani ama hali fulani ambayo si mzuri. Kwa hivyo anaweza tumika kupitisha dhamira ya kuonya au kuelimisha. Pia anatambulisha sifa za wahusika wengine. Kupitia kwa mhusika mmoja tunaweza pata sifa za mhusika mwingine. Tuseme labda mhusika fulani ametendewa, tuseme amesaidia mhusika mwingine ambaye alikuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo tutasema huyo mhusika ako na huruma. Pia mhusika anawakilisha hali tofauti tofauti katika jamii kulingana na maelezo ya fasihi. Kwa hivyo tunaweza sema kupitia kwa mhusika fulani ama ni kielelezo cha kitu fulani fulani ambacho kinatendeka katika jamii. Kwa mfano katika riwaya ya Nguu za Jadi tunaweza sema kuwa mhusika Sagilu ni kielelezo cha watu ama ni kielelezo cha viongozi ambao wanaeneza ufisadi katika nchi mbalimbali au katika jamii. Pia mhusika hutusaidia kuendeleza mtiririko wa vitushi, matukio au kujenga ploti. Kwa hivyo hawa wahusika, kama kitabu hakina mhusika, bila shaka hakitaendelea. Kwa hivyo mhusika ndio atasaidia mwandishi kuendeleza ploti kutoka mwanzo hadi mwisho. Mwisho mtazamaji, kutambua mazingira au mandhari katika kitabu. Vile vituko ama yale matukio ambayo yanatendeka ambayo yanafanywa na wahusika lazima wawe katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo wakiwa katika sehemu mbalimbali, hapo ndio tunaweza kutambua mazingira au mandhari hayo. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, hivyo ndivyo vigezo vya kuonyesha umuhimu wa wahusika katika kazi ile ile ama kazi tofauti tofauti ya fasihi andishi, iwe ni riwaya, iwe ni tamthilia au iwe ni hadithi fupi. Shukran, tukutane wakati ujao.